Abu Huraira radhiallahu anhu amewaona watu wawili ikiwa wanatembea, akaweza kumuuliza mmoja katika wawili hawa, ma hadha mink, huyu ni nani kwako? Faqala, akasema yule mtu aliyemuuliza, abi, huyu ni baba yangu. Faqala Aba Huraira akasema, la tusamihi bismihi, usiwahi maishani mwako kumuita baba yako kwa jina lake. Allahu akbar. Abu Huraira radhiallahu anhu anamfundisha kijana huyu adabu ya wazazi wawili, anamwambia usijaribu maishani mwako kumuita baba yako kwa jina lake. Tujiulize leo, baba zetu hatuwaiti kwa majina yao? Mbaya zaidi leo wazazi wamekwenda kubandikwa majina ya ajabu ajabu, Sheikh, na imefikia mahala mpaka wazazi wale wamekwenda kuyazoea majina haya, mzae, dingi. Haya ndiyo maneno ambayo tunayatumia bwana. Mzae vipi bwana? Hiyo ni asubuhi wanasalimiana hawe. Mzae ni aje? Mzee naye ashazoea ni poa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati salamu ya Kiislamu, umeamka asubuhi kijana, katika heshima, hautakiwi kwenda kazini, hautakiwi kuanzisha biashara zako mpaka ujue hali za wazazi wako ndani ya nyumba. Jaribu kuwasalimia wazazi wako wawili kwa salamu ya Kiislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kujibiwa, uliza hali za wazazi wako. Ushajua hali za wazazi wako, wazee wangu vipi, cha asubuhi kipo ama hakuna? Ah, mwanangu jana sikufanikiwa. Aya mzee wangu, chukua hii, utakunywa chai na wadogo na mama yangu pia. Unatoka unakwenda kwenye shughuli zako. Lakini leo maalasafi shadidi, mzazi anaishi na mwanawe ndani ya nyumba moja, yawezekana wasionane ndani ya wiki moja. Mtoto anatoka anarauka, wazazi wamelala. Akirudi ni saa 4 saa 5, wazazi wamelala. Hajui wazazi wake hali zao ni vipi. Haya ni maisha gani haya? Sasa Aba Huraira anamwambia kijana huyu, la tusamihi bismihi, usijaribu kumuita baba yako kwa jina lake. Wala tamshi amamahu, na wala usitembee mbele ya baba yako. Yani ikiwa mnatembea mnaenda town, pengine mnanyoosha miguu, hautakiwi kutembea mbele ya mzazi wako, sio heshima. Rudi nyuma ya mzazi wako, mzazi wako awe mbele, wewe uwe kama bodyguard unamlinda baba yako au mama yako. Lakini leo angalia, maal asafi shadid, mtoto anakwenda na mama yake au baba yake town, shekhe. Mzee ashachoka, miguu ndo hiyo imekwisha, nguvu hakuna shekhe. Kijana yule bagi kamwachia mzee wake, wala yeye kulibeba hajalibeba. Anamwambia mzee, we mzee bana, fanya haraka bana, mimi nachelewa na kazi zangu, nataka niwahi nikupeleke bana. Hii ni heshima yako tu bana, twende haraka bana. Baba yako unamwambia maneno hayo shekhe, shekhe kweli shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala tamshi amama, usitembee mbele ya baba yako. Wala tajlis qablahu, na wala usikae kabla ya mzazi wako hajakaa. Allahu akbar! Usijaribu kukaa kabla ya mzazi hajakaa, hata kama ni nyumbani kwenu shekhe. Mumetoka mlikotoka, mumeingia pale ni ukumbini, mnahitaji kupumzika, mpige maji pale. Tulia mzee, muache mzee kwanza akae. Ah, mzee wangu karibu shekhe. Mzee amekaa pale. Mzee, nikuletee juisi ama nikuletee maji bwana? Aniletee maji mwanangu. Chukua maji mpe mzee, kisha alafu unakaa. Lakini leo haya hakuna shekhe, wallahi hakuna. Leo inafikia mahala mpaka mtoto anamwacha baba yake ndani ya gari, anasimama yeye amekaa. Shekhe, vipi? Heshima na adabu hakuna kabisa kwa watoto kama hao. Nenda kwenye kitabu Sahihul Adab al-Mufrad lil Albani, ukurasa ni wa 32, hayo maneno utakwenda kuyapata.